Sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024. Natumai kwamba mzima wa afya, mimi pia ni mzima wa afya. Karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa hali ilivyo mpaka hivi sasa, huku timu zote mbili zikiweza kukomaa kuweza kujiweka katika nafasi nzuri kabla ya ligi kwenda kusimama kuupisha ama kukaribisha msimu mwingine wa 2024-25 mara baada ya mwaka 2023-24 ukiwa unaelekea ukingoni. Na hapo siku ya jana vilipigika mechi mbalimbali. Mechi ya kwanza ni ilikuwa kati ya Simba Sports Club wakicheza kule katika dhidi ya Kagera Sugar kule mkoani Bukoba, na mechi kumalizika kwa sare ya goli 1-1, magoli yote ya Ladack Chasambi pamoja na Obrey Chirwa kwa upande wa Kagera Sugar. Lakini baadaye usiku ukapigika pale Chamazi Complex ni kati wenyeji KMC FC wakijiita watoto wa Kinondoni dhidi ya Azam FC, na mechi ilimalizika kwa Azam FC kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Magoli yote kwa upande wa Azam FC, goli la kwanza mnamo dakika 11 likitangulizwa na Yannick Bangala Litombo kwa free head up, lakini Jibril Sila akaja kuelekea goli la pili mnamo dakika 37. Lakini kwa upande wa KMC goli lao lilifungwa na Waziri Junior mnamo dakika ya 15, huku mlinda mlango wa Azam FC akitoka na Waziri Junior aliweza kumpiga chenga na kuweza kusawazisha goli mnamo dakika ya 15. Sasa tayari Azam FC akaondoka na alama tatu muhimu mbele ya KMC FC, na katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara bado inaonekana na yeye anataka kuchukua naye ubingwa ama anafukuzia mbio za ubingwa, kwa sababu bado amesalia nafasi ya pili, yeye akiwa na alama 60 akiwa na michezo 27, na nafasi ya kwanza imekamatwa na Yanga Sports Club akiwa na michezo 26 ambaye ana alama 68, huku nafasi ya tatu ikikamatwa na Simba Sports Club akiwa na alama 57 mara baada ya kutoka sare hapo jana, yeye akiwa na michezo 26. Coastal Union akishika nafasi ya 4 akiwa na alama 37 akiwa na michezo 26. Tanzania Prison naye pia akishika nafasi ya tano akiwa na alama 33 ambazo amezivuna katika michezo 26. KMC FC ambao jana walifungwa magoli 2-1 na Azam FC ameshika nafasi ya sita akiwa na alama 33 akiwa amezivuna katika michezo 27, huku Kagera Sugar ambaye alitoka sare na Simba Sports Club akiwa na alama 31 akiwa amezivuna katika michezo 27. Namungo FC akishika nafasi ya 8 akiwa na alama 30 ambazo amezivuna katika michezo 26. JKT Tanzania FC yeye akishika nafasi ya 9 akiwa na alama 30 akiwa amezivuna katika michezo 26. Dodoma Jiji FC akishika nafasi ya 10 akiwa na alama 29 ambazo amezivuna katika michezo 25. Singida Fountain Gate akiwa nafasi ya 11 akiwa na alama 29 ambazo amezivuna katika michezo 26. Ihefu Sports Club akishika nafasi ya 12 akizidi kushuka kabisa akiwa na alama 29 akiwa amezivuna katika michezo 26. Mashujaa FC akiwa nafasi ya 13 akiwa na alama 26 ambazo amezivuna katika michezo 27. Tabora United akizidi kushuka akiwa katika nafasi ya 14 akiwa na michezo 26 akiwa na amezivuna katika michezo 27. Geita Gold FC naye akiwa akishuka kabisa akishika nafasi ya 15 akiwa na alama 24 ambazo amezivuna katika michezo 26. Huku wa mwisho ni Mtibwa Sugar ambaye yeye kuna hatihati kwenda kushuka daraja akiwa nafasi ya 16 akiwa na alama 20 akiwa amezivuna katika michezo 26. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara tunasema kwamba Azam FC na yeye katika swala zima la kuwania ubingwa na yeye anasema yumo, huku Simba akisema hii haijaisha mpaka iishe, na akisema bado wana matumaini ama mechi tano zilizobaki basi watazitumia vyema kuweza kuitaka nafasi ya pili, wakisema nafasi ya kwanza ndivyo ambavyo inakwenda hivyo kutamatika kama inavyojulikana ni Yanga Sports Club akizidi kuongeza ndipo, na kama mechi leo akishinda mbele ya Mtibwa Sugar basi alama 70 zinakwenda kuchukua na kuweza kuchukua kama akishinda mbele ya Mtibwa Sugar. Je, ubingwa ni kweli Young Africans ndio msimu huu mara tatu mfululizo kama walivyosema paridi lao la ubingwa litaanzia kule Dodoma, kwa maana wakimaanisha katika mechi yao ya mwisho watakapoenda kucheza kule Dodoma, ama itakuwa namna gani? Nasema yote kwa yote ni dalili ya mvua, Waswahili wanasema pia ni mawingu. Saa 10 kamili jioni ni mechi kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club. Nani anakwenda kuondoka na alama tatu muhimu? Ni kusaidia kubaki hapa ndani ya Mashushi TV tuweza kujuza matokeo yote katika mechi hii ya leo. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Mara kwa kwanza kujiunga na sisi ni kombe na nikusibonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare katika video zetu. Mimi ni Official Moto Msinawaji, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook pamoja na Twitter na TikTok.
TikTok ama zamani ikiitwa ni X, kote huko nenda ingia na patikana kwa jina moja la Official Musa Msanoaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.